Wametoa ombi kwa serikali kulazimisha kampuni za kibinafsi kuweza kuwafaa walinda usalama wa kibinafsi katika kufanya mageuzi ya mapato ya walinzi. Mojawapo ya mageuzi wanayodai ni mapato ya kila mlinzi ambaye anaajiriwa asikuwe akipata mshahara wa chini ya shilingi 30,000 kila mwezi. Ingawa mageuzi hayo bado hayajapitishwa na mahakama, serikali imepiga marufuku kwa kampuni zisizofuata mageuzi hayo zitakatazwa kuendeleza shughuli hizo, huku wengine wakiwa wamepokonywa leseni zao.
Nilikuwa nataka tu ni mshahara na kazi, maneno ya uniform na umbrella. Ikinyesha sisi tunanyeshewa. Salary iko chini sana. Na maneno ya off na leave. So hiyo ni kitu naona inanisumbua na uniform si zote. Alitupia uniform pia moja moja na hakuna viatu. Viatu ni zetu tunatumia. Salary tena ni iko chini, inatupa ni 75. Naona ikifika hiyo 30 itakuwa sawa.
Challenges ni mingi kama kucheleweshwa kwa mshahara, kampuni zingine hazilipi, unapata shida, uko na watoto ni wagonjwa, hauna pesa, tunapeleka pesa mpaka tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9 huko. Unajua sasa unakuja unakuwa na shida, na mwezi exactly inaisha tarehe 1. Pesa kama imechelewa inafaa ikuwe tarehe 2 ama tarehe hiyo 1 hiyo. Mazingira ya kazi pia si mzuri, pia ni mbaya, hakuna kitu mzuri.
Tuangazie taarifa nyingine. Mzozo wa umiliki.